My beautiful people, welcome back to my channel. Kipande kimoja tu cha tikiti ukila kabla ya kulala kitakushukuru sana au utashukuru sana ukiwa mwanamme au mwanamke. Kama huja subscribe katika akaunti hii ya Cute Flora, please naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele inayotokea baada ya kumaliza kusubscribe. Weka katika sehemu iliyoandikwa all ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa na kucomment chini kabisa katika comment section. Leo naelekeza kipande kimoja tu cha tikiti kwa mwanamke pamoja na mwanamme. Ukila kipindi cha usiku utakuwa mwenye bahati sana, kwa sababu kipande hiki cha tikiti kwanza kabisa kinamsaidia mwanamke kurudisha heshima yake na pia mwanamme kurudisha heshima yake. Pia kinamsaidia mwanamke kurudisha ule utamu wake wa asili. Pia kinamsaidia mwanamme kwenda kwa muda mrefu kabisa kipindi kile. Nadhani utakuwa umeelewa ni kipindi gani. Kwa kutumia hili tikiti tu unaloona hapa katika video yangu litabadilisha maisha yako kabisa na utakuwa mwenye furaha wakati wote, muda wote. Je, unajua unatumiaje tikiti lako hili kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu? Tafadhali endelea kuangalia video hii ili ujifunze namna ya kutumia tikiti ukiwa jikoni mwako. Pia tikiti hili hili linafanya kazi nyingine kibao, ikiwemo kupunguza tumbo lako na kukuweka huru muda wote, wakati wote. Chukua glasi yako au kikombe, chukua tikiti lako, anza kukata vipande vidogo vidogo katika glasi yako. Unaweza pia ukatumia bakuli. Kuna watu wengine wanaweza wakaniuliza, je, bakuli linafaa? Bakuli pia unaweza kutumia. Baada ya kumaliza kukata hiki kipande kilichobakia sasa hakifai, yani upande ule ambao kuna weupe weupe hapa katika hili somo letu la leo hakifai kabisa. Tunatumia kile kipande chenye wekundu haswa, yani kilichoiva vizuri. Baada ya kumaliza hapo, tumia kijiko chako kwa ajili ya kuanza kuponda ponda taratibu kabisa mchanganyiko huu kama jinsi ambavyo mimi nakuonyesha hapa katika video yangu. Na baada ya kuwa umejiridhisha kuwa mchanganyiko wako huo umepondeka kiasi, sio sana kabisa. Hivyo basi utachukua maji yako ya uvuguvugu kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu na utayaweka katika glasi yako. Baada ya kumaliza kuweka maji yako hayo ya uvuguvugu, tafadhali koroga vizuri kabisa mpaka pale utakapoona maji yako hayo yamebadilika rangi na kuwa maji yenye wekundu na maji mazuri kabisa. Baada ya kumaliza kukoroga vizuri, sasa tumepata maji yetu haya ya tikiti. Kinachofuatia sasa, unatakiwa uwepo na tangawizi kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Hakikisha kupata tangawizi mbichi kabisa kama jinsi ambavyo nakuonyesha hapa katika video yangu. Tangawizi ina virutubisho vingi sana na pia ina vitamini nyingi za kutosha ambazo ziko ndani yake. Hivyo zitasaidia sana kwa ajili ya kuweza kupunguza tumbo, zitasaidia sana kuweza kurudisha heshima yako kama mwanamme au mwanamke, na pia zitasaidia sana kukufanya wewe kuwa mwenye bahati kipindi hiko cha usiku utakapoitumia kabla ya kwenda kulala. Hivyo basi tangawizi hii ni vizuri sana na ni lazima katika hili somo letu la leo iwepo pindi ukiwa unatengeneza. Menya vizuri tangawizi yako hiyo kama jinsi ambavyo namenya hapa katika video yangu. Epuka kutumia tangawizi ya unga katika somo hili kwa sababu tangawizi ya unga katika somo letu hili la leo haihitajiki. Tunahitajika tangawizi mbichi kabisa kama ninavyokuonyesha hapa katika video yangu. Baada ya kumaliza kumenya vizuri kabisa tangawizi yako, chukua kinu chako, anza kukata tangawizi yako hiyo katika vipande vidogo vidogo. Kama jinsi ambavyo mimi nakata hapa katika video yangu, hivi ni vipande vidogo vidogo ambavyo nimevipata. Baada ya kumaliza kukata vipande vyako hivyo vidogo vidogo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, tafadhali anza kutwanga taratibu kabisa tangawizi yako hiyo. Kama utakuwa na blender unaweza pia ukablend tangawizi yako hiyo ili kusudi kuwa laini nzuri na yenye kuvutia. Kama utakuwa na kile kisagio pia unaweza ukatumia ili kusudi kupata tangawizi nzuri, safi na salama. Baada ya kumaliza kutwanga vizuri kabisa, tafadhali chukua Kijiko chako na utoe tangawizi yako uweke katika kibakuli, chombo au kifaa chochote ambacho kiko safi na salama kabisa kwa ajili ya kuendelea na somo letu la leo. Baada ya kumaliza sasa kupata hii tangawizi yako kama jinsi ambavyo nakuonyesha hapa katika video yangu, chukua chai yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu na upime kijiko kimoja cha tangawizi yako ambacho kimejaa vizuri na uweke katika hiyo juisi yako. Baada ya hapo, chukua ndimu au limao ambayo uko nayo, kwa sababu ndimu ina utajiri sana wa vitamin C ambazo itafanya kujenga mwili wako kuwa vizuri na wenye afya, na pia kuweza kurudisha na kufanya kuwa mwenye bahati kwa kutumia tu ndimu yako hiyo. Hivyo basi utaweka kijiko kimoja cha ndimu yako hiyo katika juisi yako hiyo kama jinsi ambavyo mimi nimeweka hapa katika video yangu. Baada ya hapo, koroga vizuri kabisa mchanganyiko wako huo, kuhakikisha mchanganyiko wako huo umechanganyika vizuri, umekuwa mzuri na wenye kuvutia. Baada ya kumaliza kuchanganya vizuri kabisa mchanganyiko wako huo, tafadhali chukua pilipili manga zako za unga kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Kama utakuwa na vidonda vya tumbo, utaweka robo au kidoncho cha kijiko cha chai cha tangawizi zako cha hii pilipili manga yako ya unga. Lakini kama utakuwa hauna vidonda vya tumbo, yani wewe mwendo mdundo unapeta tu, utaweka nusu kijiko cha pilipili zako za unga katika hiyo juisi yako kama jinsi ambavyo mimi naweka hapa katika video yangu. Baada ya kumaliza kuweka huo unga wako katika hiyo juisi yako, tafadhali koroga vizuri kabisa. Hakikisha umekorogeka vizuri, hakikisha umekuwa mzuri, na pia hakikisha umekuwa na harufu nzuri inayovutia na ladha yake imekuwa ladha maridadi na pia ni nzuri sana. Baada ya hapo sasa utatafuta kikombe, bakuli au kifaa chochote ambacho uko nacho. Na ukiwa na hicho kikombe pamoja na bakuli, pia unahitajika utafute chujio ambayo uko nayo kwa ajili ya kuanza kuchuja juisi yako hiyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Chuja taratibu kabisa juisi yako hiyo. Epuka sana kuziweka zile mbegu za tikiti katika juisi yako, ila hata ikiingia moja itakuwa haina madhara yoyote, lakini hakikisha mbegu zako za tikiti hazihitajiki kuingia katika juisi yetu hii. Ndio maana sasa hatujasaga juisi yetu kwa kutumia blender, ila tumetumia mikono ili kusudi kupata juisi yenye nguvu na pia imara kabisa kwa ajili ya wewe mwanamme au mwanamke. Baada ya kumaliza kuichuja vizuri kabisa juisi yako hiyo, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo ilivyofanana, imekuwa na rangi nzuri, pia imekuwa inavutia na pia imekuwa yenye afya kabisa. Je, unahitaji kuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa na ile bahati na ile hamsha hamsha? Tafadhali hebu tumia juisi hii. Juisi hii anatumia mtu yoyote yule ambaye anahitaji kupunguza tumbo, inafanya kazi hiyo. Pia juisi hii inatumiwa na mtu yoyote yule, mwanamume yoyote yule ambaye ana matatizo, hawezi kwenda muda mrefu, basi juisi hii itamsaidia kumpa aweze kwenda kwa muda mrefu, yani akae kwa muda mrefu kipindi kile. Jamani, nadhani utakuwa umenielewa. Pia juisi hii inasaidia sana kutibu kwa wale watu ambao wana magonjwa kama fungus, wanawake, wale ambao wanatoa harufu, wale ambao wanahitaji kule chini pawe pazuri panavutia, na wale ambao wanahitaji kurudisha heshima zao tena ambazo zilikuwa nazo zamani, basi juisi hii ni nzuri na miongoni mwao kwa sababu kubwa sana ya kuweza kurudisha heshima iliyokuwa nayo. Juisi hii ukitumia usiku utakuwa mkati ya watu ambao wana bahati sana, kwa sababu hautajutia na mwili wako utashukuru sana kupokea juisi hii. Namna ya kutumia: kunywa glasi yako moja ya juisi hii ndani ya siku 5 au siku 4. Hakikisha baada ya kumaliza hizo siku 4 kunywa juisi hii tena mwendelezo, ila sio mara kwa mara, kwa sababu ukinywa kupita kiasi itakuwa pia sio nzuri kwa afya yako. Kwa hivyo basi unatakiwa kunywa kwa uangalifu.
Kunywa mara moja moja na utaona jinsi utakavyokuwa, utakuwa imara, mzuri na unaovutia. Kwa mwanamume akitumia kabla au nusu saa wakati wa ile shughuli, basi ataweza kukaa kwa muda mrefu. Kwa mwanamke ambaye pia anahitaji kumuonyesha heshima mume wake, hii pia anaweza akaitumia nusu saa kabla ya ile shughuli, pia inaweza ikamsaidia. Hebu jaribu kutumia, huenda na wewe ikakusaidia ukawa miongoni mwa wale watu ambao wakitumia tikiti mwili wao unashukuru kwa sababu tu wametumia tikiti. Badilisha maisha yako kwa tikiti tu, kipande kimoja tu cha tikiti, kwisha habari yake. Tafadhali, kama utakuwa na matatizo yoyote ya kiafya, naomba wasiliana na dokta wako kabla ya kutumia dawa hii ili kuweza kupata ushauri kabla ya kutumia. Subscribe katika akaunti yangu hii ya Cute Flora. Pia shika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe. Weka katika sehemu iliyoandikwa all ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa na kucomment chini kabisa katika comment section. Jina langu naitwa Cute Flora na ninawapenda sana. Tutaonana video inayokuja. Bye bye.